Rigathi Gachagua amezitaka jamii zinazoishi kaskazini mwa nchi ambako kunashuhudiwa ukosefu wa amani wa mara kwa mara kuacha mila zilizopitwa na wakati na za wizi wa ng'ombe na uhasama wa mipaka. Gachagua aidha amesisitiza serikali haitamsaza yeyote anayejihusisha na visa hivyo hadi pale amani ya kudumu itapatikana. Akiongoza viongozi wengine serikalini wakiwemo spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula na waziri wa ulinzi Aden Duale katika sherehe ya shukrani ya katibu katika idara ya petroli Mohamed Liban, naibu rais amesema inasikitisha kuona jamii zinazoishi eneo la kaskazini mwa nchi zikihangaika kufuatia ukosefu wa amani, jamii hizi zikiendelea kushikilia mila za jadi.
Hii wizi ya mifugo, hii maneno imepitwa na wakati. Hiyo maneno imepitwa na wakati. Tuko na shule, watu wasome, wengine waende kazi, wengine wakuwa wafugaji. Hii maneno ya kuchukua ng'ombe na mbuzi ya majirani tuachane naye. Hapa tuko na shida kati ya Isiolo na wajirani wenu watu ya Meru. Pale kwa Igembe iko shida hapo. Hawa jirani ya Samburu mnasumbuana. Watu ya Laikipia mnasumbuana.
Akitaka uovu huo kukomeshwa mara moja, Gachagua ametoa onyo kwa wanaoendeleza wizi wa mifugo na ujambazi kuwa hawatapewa nafasi tena ya kutatiza amani ya nchi na maisha ya watu wasio na hatia.
Sasa mumesikia rais amesema wezi ya mifugo mambo ni ngapi? Mambo ni ngapi? Mbona mnanyamaza? Kwa wezi ya mifugo mambo ni mangapi? Hakuna haja niseme, mnaijua. So Mheshimiwa Duale yako hapa, Kindiki yako pale, na hao watu wawili hawachezi na mtu. Hata sisi hawacheki na sisi. Hiyo maneno ya wizi ya mifugo, tafadhalini waungwana wetu wa Isiolo, hiyo ni mambo imepitwa na wakati.
Ikiwa ni sherehe ya shukrani ya katibu katika idara ya petroli Mohamed Liban, Gachagua amemmiminia sifa katibu huyo akimtaja mweledi katika kuchapa kazi.
Na wewe PS nikupongeza kwa sababu hujaangusha watu ya Isiolo. Umekuja uko na bidii. Tukiitwa mkutano pale kwa rais uchelewi, wengine wanachelewa wanafukiwa nje. Huyu PS wenu alifika mapema.
Naibu rais ameahidi kaunti ya Isiolo miradi kadhaa ya maendeleo, kaunti hiyo ikiwa moja ya maeneo yaliyomuunga mkono kwa wingi Rais William Ruto katika safari yake ya Ikulu.
Wale wenye shares kama watu ya Isiolo na Marsabit wanafurahi kwa sababu lazima tukubali hii uchaguzi, your vote must count for something. 67% walisimama na Rais William Ruto, na kwa hivyo lazima mungevuna. Hakuna mtu anaweza kupanda akose kuvuna. Hiyo ndio sheria ya ukulima. Ukipanda unafanya nini? Unavuna.
Henry Tende, Look Up TV.